Okay. Naam, ni siku na wasaa mwingine tena World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea karibu matukio yote ambayo yako on trending ama yako ambayo yalishika trending. Naam, Alikiba bwana afunguka mengi sana. Kwa nini alimkataa Ambalulu stejini baada ya Ambalulu kumfata Alikiba stejini akiwa anapiga show? Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kabla hatujaendelea nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunaposti. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification hizo. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na wana pia wapate kujua ama wapate kufikiwa na nini ambacho World Trending TV tunakiposti kila siku. Naam, ebwana, Alikiba ni msanii mwenye roho ya kipekee sana. Alikiba ni msanii ambaye anapenda watu wote, lakini katika hali ya kiubinadamu ya kawaida ni ile kwamba kila mtu Alikiba yeye anamuona ni mwana, unajua? Awe wa kike awe wa kiume, yeye anamchukulia kama as a family. Unajua, Alikiba anasema kwamba anaheshimu sana wanawake, especially wale ambao ni vioo vya jamii, ambao tayari jamii imeshawajua ama wameshajitengenezea status zao katika jamii. Anawaheshimu sana. Watu wa pili ambao anawaheshimu Alikiba anasema ni wale wadada ama wamama ambao wanapambana sana na maisha yao kwa ajili ya kutafuta ruzuku za maisha yao. Ni watu ambao yeye anawarespect sana. Lakini Alikiba anasema kwamba ninapomheshimu mtu natamani na yeye aniheshimu, lakini akija akinivunjia heshima mimi nitamvunjia heshima mara mbili yake, na hadharani sitaficha chochote. Alikiba anafunguka kisa cha yeye kumkataa ama kumkwepa Ambalulu akiwa stejini. Ambalulu alikuja pale kama mwana. Alikiba aliona it's okay, amekuja ku have fun, amekuja ku show love kwangu. Lakini end of the time Ambalulu alionyesha ni kama mtu ambaye anamuapproach Alikiba stejini. Hicho ndicho kitu ambacho Alikiba kilimstua na kufanya kwamba akae mbali na Ambalulu. Alimsogeza pembeni na kumwambia hapana, siwezi nikafanya hicho kitu hapa, kwanza nipo kazini, so hivyo vitu vingine tutafutane private. Alikiba anasema kwamba mimi ni mtu ambaye ukija ukinielezea privacy zako it's okay, nitazichukua katika hali ile ambayo wewe unanielezea ama nitazitafsiri katika hali ile ambayo wewe unanielezea, lakini ni jukumu langu mimi kukukubalia ama kukukatalia. Sasa Ambalulu alionyesha kitendo ambacho sikupenda kiukweli, na nilijisikia vibaya sana kwa sababu sio kawaida yangu mimi kumkataa shabiki yangu yeyote anapokuja kujoin na mimi katika stage. Ni mtu ambaye na show love ama na appreciate nini ambacho shabiki yangu amekuja kunifanyia on the stage, lakini kwa kile hapana. Alikiba anasema kwamba Ambalulu baadaye alinitafuta na kuja kuniomba msamaha na nini, tukaweka sawa yakaisha. Lakini na mimi pia nikamwomba msamaha Ambalulu, nikamwambia samahani sana, nilikukataa hadharani kwa sababu pale niko sehemu yangu ya kazi, maybe ungenifuata pembeni hata ningekupa time ya kukusikiliza nini ambacho unasema ama nini ambacho unahitaji kutoka kwangu. So haya yote ambayo yametokea hapa tuyaache yaishe kama yalivyoisha ama yalivyotokea. Alikiba anaongeza na kusema kwamba yeye hakuwahi kuvutiwa na mtu yeyote ambaye anakunywa pombe. Anasema Alikiba hajawahi kuvutiwa na mtu yeyote ambaye anakunywa pombe. So that time Ambalulu anamfata Alikiba stejini, alikuwa tayari ameshagonga vyuma vyake fulani hivi. Ambalulu alikuwa tayari yuko nduki katika kichwa chake. So ile pia ilimfanya Alikiba amkatae kwa haraka sana Ambalulu kwa Kwa sababu yeye si mtu ambaye anahusudu sana vilevi. Alikiba anasema kwamba light angekuja pia hakulewa, maybe ningebaki pale, ningeona mpaka mwisho nini ambacho yeye alikuwa anahitaji, lakini ile harufu ya pombe na vitu kama hivyo ilinifanya mimi nikae mbali naye, niogope hata kumsogelea kabisa na kumkataa mazima. Lakini Alikiba anaongeza na kusema kwamba nikiwa stejini huwa naheshimu sana kile kitu nafanya, so mtu yoyote sometimes akija kuni interact katika hali ambayo itaniondolea mudi wangu, najisikia vibaya sana. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa zaidi.